Basi nimeambatana pia na mdau mwenzangu wa michezo katika soka la hapa Tanzania, lakini pia ukiacha kuwa mdau wa soka la mpira wa miguu hapa Tanzania na michezo mingine, lakini pia naye ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, na huyu ni Bi Doris Kafuku ambaye ni wakili msomi. Kwa hivyo basi leo hii tuko mbele yenu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, ikiwamo hili sakata linaloendelea sasa hivi la uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu katika nafasi ya urais. Kwa hivyo moja kwa moja nitakwenda katika ajenda ambazo nitakuwa nikizigusia zaidi siku ya leo, ambapo ajenda kubwa ya kwanza itakuwa nitajaribu kuongelea uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo ndizo kanuni zinasimamia uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini nitakwenda pia kuzungumzia malalamiko dhidi ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye muda wa vipindi ama nyadhifa za uongozi, kwamba zinakinzana moja kwa moja na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa, lakini pia zinakinzana na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Lakini ajenda nyingine ambayo nitakwenda kuigusia, nitakwenda kuzungumzia pia ile hoja ambayo pia ilikuja kama imejibiwa, kwa sababu kuna mawakili wasomi wenzetu wengine watano ambao walijaribu kufanya pia harakati za jambo hili, kwamba sheria zetu zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania ikiwamo na kanuni zake kwa ujumla wake zinatakiwa kufata FIFA statutes. Sasa nitajaribu kuelezea hapo kwamba ni kwa kikomo gani zinapaswa kufata FIFA statutes na katika mazingira gani sheria zetu hazitakiwi kufata FIFA statutes kama ilivyo. Kwa hiyo nitaliongelea hilo na nitatoa msimamo sasa, kipi ni sahihi, tufate sheria zetu ama tufate hizo FIFA statutes. Lakini pia nikishirikiana na msomi mwenzangu nitakwenda kuelezea pia habari ya udhamini kwa wale wagombea wanaoomba ridhaa ya kuwa katika kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu, kwamba je, ni halali sasa kuanza mchakato wa uchaguzi kabla pengine ya